Julai mosi 2020 tunakutana kunako soka la kulevya. Mimi ni Master Plan John Richard Malwa nikiwa na Bull Ramadhani Mr. Court. Tuangazie taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri hapa nyumbani Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini tuko kwenye robo fainali ya kombe la FA Azam Sports Federation Cup. Tayari timu mbili zimeshatinga hatua ya nusu fainali. Tunawazungumzia Namungo FC kutoka Ruangwa Lindi kule, lakini pia Young Africans kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, Sahare All Stars kualika Ndanda Wanakuchele kule jijini Tanga, lakini pia jijini Dar es Salaam mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club watakuwa wanawalika waoka mikate wa jiji la Dar es Salaam kwa maana AzamFC. Tukianza kutazamia michezo ya jana ambayo iliweza kutamatika kwa Namungo kusonga mbele na Young Africans kusonga mbele, tukianzia Ruangwa kule ambako Namungo aliweza kushinda kwa mabao 2-1 dhidi ya Alliance FC kutoka jijini Mwanza. Mtanange ambao ulikuwa na maamuzi ya kusikitisha kidogo na Alliance wanaweza kuondolewa mchezoni. Namungo anatinga na hatua ya nusu fainali. Uliutazamaje mchezo kiufundi kwa dakika moja ukiweza kuelezea vile ambavyo mtu hajaweza kusikia?
Kwanza ulikuwa ni mchezo mzuri. Alliance walitoa game kwa Namungo, japo jana tulizungumza hapa sio kikosi chao kamili kilichoenda kule, lakini Alliance walitoa game kwa Namungo. Namungo ndio kama hivyo, tunaendelea kusikitika na makosa ya waamuzi wetu. Kumekuwa kuna makosa ya hapa na pale ambayo yakiendelea kuwatafuna, kwa sababu kwenye Alliance na Namungo limeweza kuonekana hili kosa lililofanyika ni kwa sababu nayo imekuwa ni moja ya mechi kubwa, kwa sababu mechi ya robo finali ya kombe la FA ni moja ya mechi kubwa. Na ndio maana haya makosa yameonekana, lakini kwenye ligi huko makosa haya yanafanyika mengi sana, tunashindwa kuyaona, tunaona kwenye timu kubwa kwa sababu ndio timu ambazo zinaangaliwa sana. Lakini yote kwa yote, ili lilotokea kwenye matokeo nilitegemea itakuwa hivyo.
Alitegemea itakuwa hivyo na Namungo wanamsubiri mshindi kati ya Sahare All Stars dhidi ya Ndanda Wanakuchele Mtanange ambao wanaunguruma majira ya saa 10 kunako jiji la Tanga. Waja leo ondoka leo ndiko ngoma inapigwa huko. Turejee jijini Dar es Salaam, Shomari Lawi anakuwa man of the match kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar.
Bila Shomari Lawi mechi ingeisha nilivyokuwa nimeitabiri jana. Lakini Shomari Lawi ameenda kufanya alichokifanya. Naendelea kusema ni yale yale makosa ya waamuzi wetu yamekuwa yakifanyika mara kwa mara. Nadhani sijui nashindwa kulitamka moja kwa moja hili, sijui ni mimi ninavyofikiria, sijui ni upeo wa elimu ya waamuzi wetu, sijui ni stress za maisha, sijui yani nashindwa kuelewa ni nini ambacho kinasababisha mpaka inakuwa hivi.
Stress gani wakati wameshaingiziwa mzigo wote? Hapa tufunge mjadala. Waamuzi wetu hawajui, tusing'ate maneno. Inawezekana hii shida inaanzia kwa wanaowafundisha.
Kwanza siwezi kusema moja kwa moja hawajui kwa sababu hatujaifanya sisi tumeuchukulia uamuzi kama ni party tu ya nanili ya vitu vingine ambavyo vipo ehe.
Ya maisha ya watu.
Lakini ukimwangalia mtu kama Adiwebu alikuwa ni mwanajeshi ambaye analipwa pesa nzuri, lakini bado alikuwa ni mwamuzi ambaye analipwa pesa nzuri. Kuna kipindi alidiriki kusema hata alitamani kuacha kazi ya jeshi ili abobee kwenye uamuzi moja kwa moja. Sawa, wanaweza wakawa wamelipwa kiasi gani, wanadai kiasi gani, wanaendesha maisha kiasi gani. Walikuwa wana madeni huko nyuma before ambao walikuwa wanadai, na wao kazi yao ni uamuzi. Walivyolipwa yale madeni, ile pesa imewatosheleza ama wamelipwa kwenye hiki cha mbele?
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kuwa yawezekana malipo kutokuwa stahiki yanasababisha maamuzi haya?
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, kuna hizo, hiyo ni moja ya factor, unaona, lakini hata elimu ya marefa wetu nayo inachangia. Pili, kuna vitu ambavyo huwa vinazungumzwa, yale mapenzi binafsi kama mtu, nayo hayo yanakuwemo ndani ya hiyo kitu.
Hapa tunajaribu kukipaka kidonge kichungu sukari, kitu ambacho hakiwezekani. Tubakie tu hapo hapo kwamba waamuzi wetu wana shida kubwa sana. Inawezekana pia hawajui, nasimamia hapo. Tutazame matokeo yenyewe ya mchezo jinsi yalivyokuwa. Young Africans anasonga mbele akiwa anamsubiri mshindi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam, mchezo ambao tunaenda kuangazia.
Kama nilivyozungumza jana, Young Africans ana tatizo la kuconcede goal kila mechi. Ni kwa mechi ya tatu mfululizo mpaka nne tunazungumza hivyo. Ameanza na Tanzania, JKT Tanzania, JKT Tanzania, amekuja na Namungo, amekuja na Ndanda, tunazungumza
Mechi tatu mfululizo ameruhusu goli 5. Kagera.
na Kagera jana.
Ameconcede goli 5 kwenye mechi 4. Kwa unaweza kuangalia ni timu ya design gani kwamba mabeki wake hawako makini. Nadhani hata Kagera jana wangeongeza umakini kidogo, nadhani walikuwa wanaweza kufanikiwa kutoka na ushindi kwenye mechi ya jana.
Magoli 6 mechi 4.
Lakini yote kwa yote ilikuwa ni mechi nzuri ambayo ilichezwa. Kulikuwa kuna ule ubora wa robo finali. Nimeona Zawadi Mauya alionyesha kile ambacho Mungu amemjalia kwenye miguu yake. Kuna wakati Faisal Salum na Abdulaziz Makame walikuwa wanajaribu kupambana. Yusuf Mhilu, one of the best striker kwa sasa wa nchi ambaye unamzungumzia ni Loko, na hili nadhani Yanga wakikaa wakimwangalia, wakiangalia na mastriker walionao kama wakina Ipe, nadhani wao wenyewe nafsi zinawasuta kwa kumwacha mtu kama Yusuf Mhilu.
Na tuingie kutazamia mchezo wa leo. Simba Sports Club wanatoka kutawaza kuwa machampions wa msimu wa tatu mtawalia ligi kuu Tanzania bara, na leo wanakutana na AzamFC ambao msimu huu nadhani tunafahamu Azam ambacho amekutana nacho kwa Simba. Kipi ambacho ni mchezo wa aina gani kwanza tunaenda kutazamia, kwa maana ya kuwa moja kati ya hapa ni mchezo ambao mmoja unatazamiwa kuwa unaweza ukatoa bingwa, lakini pia atakayeshinda hapa anaenda kukutana na Young Africans.
Ni mchezo mgumu na ni mchezo mzuri. Mechi ya Azam na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi. Ni mechi ni timu ambazo zikikutana unajua ni design gani ya watu, ni wana wachezaji bora kwenye vikosi vyao, wana walimu bora na factors nyingine kama hizo ambazo zinawafanya wao kuwa bora. Wamejitofautisha, kuna tofauti ya daraja la kwao na daraja la timu nyingine. Kwa hiyo tunategemea mechi bora sana, na kusema mechi ambayo itaenda kuamua bingwa, hiyo ni mitazamo ya watu. Kutokana na Yanga jana performance yake inaonyesha kama ataendelea vile, nadhani ni mechi ambayo inaweza kuamua bingwa, lakini bado tunaendelea kusubiri dakika 90 za leo. Simba bingwa, Azam hana kitu chochote ambacho anaweza kujivunia mwakani kwamba kitampeleka kwenye mashindano ya kimataifa zaidi ya hili kombe. Kwa hiyo naamini wataingia kwa kupambana kwa 100% kwa ajili ya kupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Alistika Sioaba, kitu ambacho anaweza kujaza vichwani mwa wachezaji wake kwamba tumeshapoteza nafasi ya ubingwa, tumeshakuwa kwenye nafasi sio nzuri kwenye ligi, kwamba sasa hivi tunavyozungumza wako nafasi ya 3 kwenye ligi. Hatuna kitu kingine cha kupoteza. Twende tukashinde dakika 90 hizi, tuna dakika 90 zijazo ambazo zitaenda kutuamulia sisi tunacheza ligi ya nanili mashindano ya klabu bingwa mwakani ama shirikisho ama vipi. Kwa hiyo dakika 90 hizi za leo ndio zitaenda kuamua kitu kwao kwenye kuweza kuanzia safari yao ya kwenda kutafuta mashindano ya kimataifa.
Azam ni moja ya timu ambayo inatajwa kuwa na mabeki bora kunako ligi kuu Tanzania bara. Nafasi ya Simba kufanya vizuri kunako safu ya ulinzi ya Azam ambayo imekuwa na matatizo mengi sana hivi karibuni, licha ya kuwa ndo ukitazama kwenye squad za vikosi 20 vya ligi kuu Tanzania bara, Azam utaweza kusema wana mabeki bora kunako ligi kuu.
Azam wana ni hili sio kwa Azam pekee. Kwa sasa tumekuwa tuna ufinyu wa mabeki wale ambao wanaweza wakatupa kama wakina George Masatu Gere ulikuwa ukiwazungumza kipindi hicho, hata wakina Christopher Alex Masawe kipindi cha kati hapo ukiwazungumza wakina Boniface Pawassa. Tumekosa design ya mabeki hao kwa sasa. Mabeki hawa tulionao ndio hawa tulionao, inabidi tuwatumie, na ndio maana unaona kama nchi bado tunamng'ang'ania Kevin Yondani, bado tunamng'ang'ania Erasto Nyoni kwa sababu hatuna kizazi kipya ambacho kinaweza kufika pale. Angalia mechi 5 za mwisho kati ya Azam na Simba zimetoa goli 7. Azam amefungwa goli 7 kwa maana alifungwa mechi ya mwisho amefungwa goli 3 kwa 2. Mechi ya kuna mechi ya Kombe la Mapinduzi ambayo walitoa sare, kuna mechi ya ligi ya ambao walitoka bila bila, kuna mechi nyingine ilitoa bila bila, kuna mechi imekuja hapa katikati wameshinda 3-0, na kuna mechi ambayo Simba ameshinda 1-0. Kwa hiyo katika mechi 5 za mwisho Simba ameshinda mechi 3, ametoa sare mechi 2, ila amefunga goli 7, amefungwa goli 3 ambazo Azam amepata goli 3. Kwa hiyo ili Azam nao wanapaswa kujiuliza kwa nini tunapocheza na Yanga hatufungi, tunapocheza na Simba hatufungi goli nyingi. Nao ni swala la kujiuliza.
Ni swala la kujiuliza kwa Alestika Sioaba na vijana wake wanapoenda kumkabili Sven van der Broek akiwa na jeshi kubwa kwelikweli ambalo limetoka kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa tatu mtawalia 2019 2020. Mtanange ambao utakuwa unaunguruma majira ya saa 1 za jioni kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nasi Bona TV Tutakuwa sambamba na wewe kukuletea matukio yote kama ambavyo ilivyo ada yetu, kuhakikisha kuwa unapata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kunako mchezo huo. Tukiwa tunaelekea kumalizia uchambuzi wetu na kuelekea uwanjani, pia tutazamie nafasi ya katikati mwa dimba ambapo ndipo timu zote mbili zina ubora mkubwa sana, tukizungumzia hivyo kwa maana ya Simba Sports Club. Yawezekana Mkude bado hajarudi, lakini bado tumeona jinsi gani ambavyo Fraga amekuwa na ubora mkubwa sana, tumeona Ndemla amekuwa na ubora mkubwa sana, lakini pia tukirudi kwa Azam ambavyo jinsi viungo vyao tunafahamu wana ubora mkubwa sana.
Nafasi ya katikati ya uwanja nayo inaweza kudetermine matokeo ya leo. Katikati ya uwanja mwa Simba kuna mtu kama Mzamiru Yassin, kuna Fraga, kuna Ndemla, yoyote atakayecheza bado ana uwezo mkubwa sana kama holding midfielders. Ukirudi kwenye kiungo cha kushambulia kuna Jose Miquissone, kuna Clatous Chota Chama, hata Francis Kahata ana uwezo wa kucheza role hiyo.
Kuna Kahata.
Kwa hiyo kuna mtu kama Dilunga, wote wana uwezo wa kucheza eneo hilo la katikati. Kwa hiyo na wote watakaocheza bado wana ubora mkubwa. Kwa hiyo tunategemea bato kubwa sana kutoka kwa Abubakar Sure Boy. Kuna mtu kama Frank Domayo ambao wamekuwa, Frank Domayo kwa sasa huwezi ukaanza kuelezea ubora wake. Amekuwa na ubora mkubwa sana, sio kwa nanilii tu, kwa timu yake ya Azam, mpaka kwenye timu ya taifa. Unamzungumzia Mudathir Yahya. Mudathir Yahya ameendelea kuwa na consistency ya kiwango chake, ameendelea kuwa na ubora wake. Azam wamekuwa hawako kwenye fomu nzuri sana, lakini ukimwangalia Mudathir Yahya unamuona Mudathir Yahya ni yule yule. Eneo la katikati, kama Simba atakuwa bora kwenye eneo la katikati, naamini anaweza kupata matokeo kwa sababu ndio eneo ambalo Azam amekuwa akishindwa kuwamiliki Simba mara kwa mara hata kwenye michezo aliyopoteza.
Na tutazamie mwishoni kabisa kabla ya kuwatazamia nafasi za makocha kuamua huu mchezo. Richard Djodi Never Tigere ni ingizo jipya kunako klabu ya Azam ambao wameingia msimu huu, lakini pia wanaonekana ni wachezaji wenye talent kubwa licha ya kuwa hawana consistency ya ubora ule ambao watu wanategemea kuwaona. Wana nini cha kwenda kukifanya dhidi ya Pascal Wawa, Erasto Nyoni pamoja na kina Kenneth?
Richard Djodi na Never Tigere.
Never Tigere.
Moja ya vipaji vikubwa sana ambavyo tumepata kuvishuhudia hapa nchini kwetu kwa msimu huu. Ni wachezaji ambao wamekuwa ni wachezaji wa kigeni, wamekuja kutuonesha picha halisi ya wachezaji wa kigeni, hasa Never Tigere. Never Tigere ni mchezaji ambaye anapoona space anakuja. Ni mchezaji ambaye alimpa mechi Shomari Kapombe kwenye game iliyopita. Umeona zile space zake, alijaribu sana kufungua, alijaribu kufungua ukuta wa Simba. Anaenda kuwapa changamoto mpya Pascal Wawa na Erasto Nyoni. Lakini kama atapangwa upande ule ule, it means atatokea upande wa Shomari Kapombe. Kwa hiyo kama unahitaji Simba isicheze sana, uweze kuwazuia mafurubeki wake wa kushoto na wa kulia. Kama una uwezo kuwazuia kwa design gani? Ni kutomruhusu kumfanya winga wako ambaye ni kama utamtumia Never Tigere asiweze kuwapa nafasi ya hawa kuja, kwamba Never Tigere muda wote anapokuwa na mpira aweze kudrive kusogea, na sina shaka kwa hilo. Mwalimu ndo anaamua Never Tigere afanye nini kwa wakati gani na kwa nini. Consistency ndio kitu ambacho wanakihitaji, lakini kwenye ubora wa vipaji vyao naamini ni wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana.
Mwalimu ndo ataamua nini ambacho wanaweza kukifanya hao vijana dhidi ya Simba Sports Club. Tutazamie nafasi ya Alestika Coaba lakini pia Sven van der Broek kwenye mchezo wa leo. Nani ambaye karata zake unaona zinaweza zikafaulu kunako mchezo huu wa robo finali ya tatu ya nne ya Azam Sports Federation Cup 2019 2020?
Sven kwenye mechi tano za mwisho amepata ushindi wa mechi tatu, amepata sare mbili, amepata sare na Tanzania Prison, amepata sare na Ruvu Shooting. Ameshinda mechi tatu. Mechi tatu ameshinda, katika mechi zote tano ameshinda, amepata goli 11, goli 14, huku akiwa amefungwa goli moja tu. Unaweza ukaangalia ni mwalimu wa design gani anaenda kuamua nini kwenye mchezo huu. Lakini ukirudi kwa Alistika kwenye mechi tano zake za mwisho alizocheza ameshinda mechi mbili, amepata sare moja, amefungwa mechi mbili. Amepata sare mbili, amefungwa ameshinda mechi tatu, amepata sare moja, amefungwa moja, amefunga goli tano, amefungwa goli tatu. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina concede. Ukipiga average ya magoli hapo unapata ni average ya magoli mawili tu ambayo yamesalia. Lakini Simba ana gap kubwa la magoli, ni magoli 13. Kwa hiyo kama mwalimu Sven Ataendelea na ubora huu, naamini anaweza kupata matokeo, lakini haibadilishi kwamba mbinu za mwalimu Alistika Sioaba kama zinaweza kupata atakuja na mbinu mpya na kuwa twist akili za wachezaji wake upya kwamba wanaweza kupata matokeo kwenye mchezo.
Naam, hakika hili ni soka la kulevya na tuko mwishoni kabisa. Kabla ya kuondoka hapa, tutazamie mchezo huu utakuwa unachezeshwa na waamuzi sita. Baada ya jana Shomari Lawi kufanya aliyoyafanya, TFF, shirikisho la soka nchini TFF pamoja na kamati ya waamuzi wamependekeza watachezesha waamuzi sita. Waamuzi sita kuwepo kwenye mchezo wa leo inamaanisha nini?
Huwezi kulaumu wala huwezi kufanya nini. Mimi naendelea kusisitiza kwamba waamuzi nao ni binadamu. UEFA wana waamuzi watano kwenye mchezo. It means ukizungumzia na anayekaa kwenye benchi, I mean kamisa, tunazungumza ni wa sita. Lakini bado wana kitu kinaitwa goal line technology, wana VAR. Kwamba hawa wote bado ni binadamu, hawajakamilika, lakini tuwekee na hizi mashine ambazo zinaweza kuwasaidia. Kwa hiyo haya makosa wanaofanya kina Shomari Lawi bado mimi kwangu nahesabu ni makosa hata ambayo ni ya kibinadamu. Kwa hiyo ili kuendelea kuyapunguza haya makosa, kuendelea kupunguza, inabidi watu waongezeke. Mnajua mnapokuwa wengi mnashauriana, panapatikana kitu.
Haya ni maoni ya Abul Ramadhani ambaye ameweza kuzungumza hivyo, na mimi sitaki kutia neno kwa sababu bado unajua tusubiri dakika 90 ndio zitaamua waamuzi sita wameweza kufua dafu kunako mchezo wa robo finali ya mwisho ya Azam Sports Federation Cup, Simba Sports Club wakiwa wanawalika AzamFC kunako uwanja wa Taifa ni saa 1 za jioni. Mtanange huu utakuwa unakujia, matukio yote yatakuwa yanakujia mubashara kupitia Bona TV pamoja na Bona_TV kunako ukurasa wetu wa Instagram. Na taarifa nyingine ambazo ziliweza kujiri hapo jana, kiroboto Lionel Messi ameweza kufikisha mabao 700 katika karia yake ya kucheza kabumbu, na alifikisha bao hayo jana baada ya kuweka kambani bao kunako mchezo dhidi ya Atletico de Madrid ATM, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 2-2, Barcelona akiwa anaendelea kutoa mwanya kwa Real Madrid kwenda kuchukua ndoo.
Kwenye Madrid.
Na taarifa nyingine ambayo iliweza kujiri wakati Lionel Messi La Pulga akifikisha mabao 700, mwamba mwenzake Cristiano Ronaldo akiwa anaiongoza Juventus jana waliweza kushinda kwa bao 3-1, Cristiano Ronaldo akiweka bao la 729 katika karia yake ya michezo au karia yake ya uchezaji wa soka la kulipwa. Na tukimalizia, Manchester United wao pia wakaibuka na ushindi wa mabao 3-0. Bruno Fernandes, kijana wa Kireno ambaye amekuja kutawala kunako ardhi ya Malkia. Nini ambacho kitajiri? Tusubiri kuona jinsi gani michezo 15 Manchester United hawajapoteza hata mchezo mmoja, wakiwa wameshinda michezo 11 wakitoka sare 4 tu, wakifunga mabao 38. Hayo ndiyo ambayo yaliweza kujiri kunako uga wa kimataifa, lakini leo ratiba nyingine zipo zinaendelea kunako ligi zote hizo ambazo nimekutajia. Utapata ratiba zake kupitia akaunti yetu ya Instagram, nako huko utakutana nazo nasi. Hatuna cha ziada sana kuendelea kuwepo hapa. Safari yetu ni kutoka hapa kutua uwanja wa Taifa kuhakikisha kuwa taarifa zote zinakufikia kwa wakati. Usisahau kusubscribe account hii ya Bona TV, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinakujia kila uchao. Mimi ni Master Plani, nilikuwa na Abu Ramadhani. Tukutane uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.